Nipende kuwashukuru ndugu zangu wote kwamba hapa hapakupashwa kupotea na kuteketea hivi hivi. Vijana wetu wanaotegemea kuolewa na kuoa na kutangaza uchumba au send off au mtu yeyote jirani yetu, kwa kweli mimi kama kiongozi wenu nimeona niwaombe na kuwasihi kwa ridhaa yenu ya kwamba turuhusu majirani wote badala ya kwenda Ubungo, Kinondoni kwa ajili ya vipaimara na kadhalika, basi hata majirani zetu wa makanisa ya aina mbalimbali wanaweza kufanyia shughuli zao hapa, madam isiwe siku ya ibada ya kanisa letu. Wanaweza kufanyia shughuli zao hapa madam zisiathiri ibada za kanisa letu. Lakini pia wakati nawaza kufanya mabadiliko hapa, nilikuwa najiuliza nitafanya nini mabadiliko hapa. Roho wa Mungu akaniambia eneo hili ukumbuke ni eneo maalum na special nililolitenga kwa ajili ya kuangamiza uchawi, kuangamiza ushirikina na kurejesha watu waliochukuliwa kichawi katika familia zao. Eneo hili ni eneo maalum, kama mnakumbuka, ni mara ya kwanza kabisa tulipoweka tenki hapa na tukawasha moto kwa ajili ya kuchoma mateso na ushirikina wa aina mbalimbali, na Mungu alitusikia. Kwa hiyo hii madhabahu itaitwa madhabahu ya moto. Ukiona adui yako ameshtakiwa hapa, ataungua kuanzia uwayo mpaka utosi wa kichwa chake. Ukiona ameshtakiwa hapa, ataungua uwayo mpaka utosi wa kichwa chake. Maana mtu ashtakiwa, hii ni madhabahu ya moto. Na ukiona wewe ugonjwa wako umekuwa sugu, umewatesa hata ndugu zako, fedha zimeisha, ukipandishwa hapa biashara itakuwa imeishia hapa. Ukishuka chini unakwenda kufanya sherehe. Kwa hiyo nimesimama hapa kuizindua na kuifungua hii madhabahu ya moto rasmi, ya kwamba tutakuombea na kukubariki pale katika madhabahu mama. Lakini ukiona tumekuleta hapa, maana yake kuna watu utawasahau duniani hapa. Hii ni madhabahu ya moto, hatuna masiala na hatuna mchezo. Kimshtaki mtu hapa, maana yake nikishanyosha mkono nikatamka ya kwamba huyu umemmeza, amemezwa kweli kweli, amemezwa kweli kweli. Nataka nikwambie kitu. Kuna watu wengi ambao wanafikiri Ukristo ni lazima usome sana maandiko. Wanafikiri hivi kwamba Ukristo ni lazima usome sana maandiko na uandike vifungu vingi vya Biblia. Si kweli. Kuna watu wanafikiri kwa sababu hujui maandiko mengi eti huna imani. Si kweli. Imani na kujua maandiko ni vitu viwili tofauti. Ndani ya kujua maandiko mengi sana unaweza kuwa farisayo au ukaihuka. Ndani ya kujua maandiko unaweza kuwa farisayo, kwa sababu mafarisayo ndio waliokuwa wanajua maandiko na wasomi wa Biblia. Wakaitwa mafarisayo na masadukayo. Ndani ya kujua maandiko mengi kuna watu wamechanganyikiwa. Na hakuna mtu anayejua mafungu mengi ya Biblia duniani ambayo unaweza kuniambia fulani anajua Biblia sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni tajiri. Hakuna. Unakuta wale wanaojua Biblia kila unachokizungumza anakuambia kimeandikwa Waefeso. Ukisema kitu kimeandikwa Wagalatia, ukisema kitu kimeandikwa Warumi, ukisema kitu kimeandikwa Mathayo, ukisema kitu kimeandikwa Kutoka, ukisema kitu, yani kila unachozungumza anakuambia hiyo imeandikwa Zaburi, hiyo imeandikwa Efeso. Unakuta watu wa jinsi hiyo maisha yao ni magumu kwa sababu ya ubishi. Wanajifanya wanafahamu, wakifikiri kujua maandiko mengi ndiyo imani. Kujua maandiko mengi unaweza yakakusaidia au ukachanganyikiwa, au ukajua maandiko mengi sana hatimaye ukaishia gerezani na Biblia yako. Mimi nimeshuhudia watu wengi walioehuka na mistari mingi wanaifahamu. Kumbe imani na kujua Biblia na mistari, hebu angalia msimamo wa rais aliyoonyesha. Si kwamba anajua mistari mingi sana, alisimama mstari mmoja tu akasema, ikiwa watu wangu watajinyenyekeza na kuomba Mungu ataliponya taifa. Mstari huo tu mmoja umesababisha Watanzania tuwe kitu kimoja na korona imetukimbia katika jina la Yesu aliye hai. Nataka nikupe picha ya watu ambao ni mabilionea kwenye Biblia na hawakuwa wasomi na wala hawakuwa wachungaji na hawakuwa wainjilisti na hawakuwa manabii. Na tumeambiwa tutakapofika mbinguni tutaingia kwenye vifua vyao. Wa kwanza ni Ibrahimu. Ibrahimu hakuwa mchungaji wala mwinjilisti. Ibrahimu hakuwa nabii wala mwalimu. Ibrahimu alikuwa ni mfanyabiashara na ndugu yake Lutu. Na Ibrahimu alikuwa ni mfugaji wa mang'ombe na makondoo na ndugu yake Lutu. Walikuwa na mashamba hatari, walikuwa na ng'ombe na mifugo hatari. Lakini tutakapoingia mbinguni tutakwenda kwa mfanyabiashara maarufu ambaye alipokuwa akisikia swala la utoaji anabeba fedha zake nyingi, anabeba ng'ombe zake na mifugo mingi, anamtolea Mungu. Hata alifikia hatua ya kufunga breki, akamtoa na mtoto wake wa kwanza wa pekee, jina lake anaitwa Isaka. Ibrahimu alikuwa mfanyabiashara tu, mfanyakazi tu, mkulima tu. Lakini Mungu alipochungulia kwa wahubiri wote, akajua wahubiri wengi wametapakaa longolongo na chuki zao, wahubiri wengi wamekuwa kama wanasiasa. Mungu akabadilisha kibao kwamba tutakapofika mbinguni tutaingia kwa mtu mmoja jina lake Ibrahimu. Wote. Hakutuelekeza kwa mwinjilisti, hakutuelekeza kwa askofu, hakutuelekeza kwa mtume, hakutuelekeza kwa mtu anayejua kutoa kusuka na kutoa kuweka hereni. Alituambia wote tutakwenda kwa Ibrahimu, wote. Na Ibrahimu atakuwa amefanya kifua wote, uwe askofu, uwe padri, uwe shehe, uwe nabii, uwe mtume, uwe mwinjilisti, sijui wewe ni mwalimu wa chuo cha Biblia, unakwenda kukaa kwa mtu ambaye hakusoma Biblia, utakwenda kifuani kwake ukakae ulelewe hapo hapo. Na huyo mtu anaitwa nani? Ibrahim. Tuseme amen. Lakini hao wote waliosoma maandiko wakayajaza kichwani wanaitwa wahamasishaji tu wa kuwapeleka watu kwa Ibrahimu. Mtu mwingine wa pili ni Kornelio. Kornelio naye alikuwa ni mfanyabiashara tu, ila kazi yake alikuwa akitoa chakula na kuwalisha maskini kama mengi. Akifika kanisani anatoa, anajenga kanisa, anaweza kujenga kanisa peke yake. Sasa Mungu akaambia, jamani, mmemwona Kornelio, mwambieni sala zake na sadaka zake zimefika. Kulikuwa na wasomi wengi wa Biblia, hatujawahi kusikia kwamba Gamalieli kamwambie uchambuzi wake wa Biblia na maombi yake yamefika. Mwambie Kornelio ambaye sio mchambuzi hata. Mwambie Kornelio ambaye hajui kuomba mpaka akajigaragaza na kujikatakata hata. Sadaka zile anazozitoa kuwapunguzia watu mateso na maumivu. Wengine hawana fedha kujenga kanisa, wengine hawana uwezo wa kusomesha watoto. Kornelio anasaidia. Wengine tukitangaza hapa hata sadaka ya shilingi 10,000 unainama chini, Kornelio anaamua kusema leo mimi nina milioni 10. Kamwambieni zile sala na sadaka zake zinamsubiri kama ukumbusho Kornelio. Kwa hiyo wewe kama unataka imani kwamba unashinda unasoma Biblia upate imani nyingi na imani kubwa ya kumshinda shetani, utasubiri sana pale njia panda, magari yatakuwa yanakuacha, yanazunguka, yanaondoka, yanakuacha pale umejisimamia. Utaomba, imenenwa na kukumbusha Bwana kama ilivyosema katika kitabu cha Mathayo, ombeni nanyi mtapewa. Unatoka pale unasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Unatoka hapo na hama. Elia aliomba moto ukashuka. Unatoka hapo unakimbia kimbia tena. Musa aligawanya bahari ya Shamu. Unatoka hapo unatanga tanga tena. Yesu uliamua kumfungua yule kipofu na mimi nifungue tumbo langu. Unatoka pale unatanga tanga tena. Imani ni kuwa na hakika. Imani ni kuwa na hakika. Full stop. Ukiwa na uhakika. Hebu angalia matajiri wanaoongoza duniani katika nchi ya Tanzania. No, nisizungumzie duniani. Matajiri wanaoongoza katika nchi yetu ni watu wanaosali kanisa gani? Tusidanganyane. Je, hao ulishawahi kuwaona wanasoma maandiko sana na wanajua kuomba kama wewe? Lakini wenzangu na mimi wakifundishwa tu imani wa Katoliki wanashika. Full stop. Yuko lazima Katoliki kuweka rozari hapa akasoma na maisha yanaendelea. Wewe unasema kwa nini niweke rozari ya kazi gani? Siwezi kuweka msalaba, hiyo ni sanamu. Iache sasa, kaa kifua wazi tuone maisha yako na Mkatoliki nani atachomoka. Waangalie Makatoliki. Tangu nchi hii kuundwa hatujawahi kupata Mpentekoste rais wala waziri. Tangu nchi hii kuundwa. Alafu wewe unakataa msalaba, wenzako wanatembea na kitu imani na matendo. Alafu unamhukumu mtu. Namuona mtu amevaa rozari, tupa hiyo ni shetani. Nani amekudanganya?
Angalia mashehe wanatembea na sijui ile nini wanaita sijui na nini ile ni nini, wanatembea nayo. Unasema au mashehe wanavaa mapete na matasbiri, ni nguvu za giza, ni majini. Tangu hii kuundwa nchi, utakuta waziri ni shehe, utakuta rais ni shehe. Wewe unashinda unalia na unatukana imani za watu, haujawahi kutoa hata mkuu wa mkoa. Umeelewa mpaka hapo bwana? Akitokea mkuu wa mkoa anaweza kutukimbia, anaona kama hatuna mfumo. Akitokea mkuu wa wilaya aliyeokoka anatukimbia. Wanaomba kuombewa kabla hawajawa viongozi. Wakishakuwa viongozi, wanaangalia muundo wa makanisa yetu, wanaona kama muundo huu ni kama mateso. Yaani mtu kuokoka ni kama unaingia kwenda kuwa mfungwa. Unakuwa mfungwa wa magereza kule Ukonga. Yaani unaomba mpaka unatoka jasho kwenye kikwapa, unakosa raha. Sasa watu wanahitaji unakuwa na imani, unaomba, unaamini Mungu amesikia, alafu ukitoka mme wako anakuona kama ulivyokuja, ukitoka mke wako anakuona kama ulivyokuja. Sio unatoka umekuwa mwekundu kuliko hata nyama ya kitimoto. Eti kisa unamtafuta Bwana. Umwamini Mungu, inua mikono yako kama umenielewa pale. Angalia Wasabato. Wasabato wanajenga mashule, wanajenga mahospitali. Ulishawahi kuona sala zao wanajikatakata mawe? Hawajikatikati mawe. Sisi tunafanya maombi mpaka tunapindukia, tunawakera hata majirani. Sema amen. Angalia wa KKKT wanajenga mashule na mahospitali. Angalia wa Moraviani wanajenga mashule na mahospitali. Angalia Waanglikana wanajenga mashule na mahospitali. Nenda kwa Pentecost, ni matukano tu, ni matusi kutukanana, utafikiri tumekamatana ugoni. Yaani injili ilishahama imeingia kwenye mambo ya kutukanana. Makanisa haya, yaani mtu anamaliza mwanzo mwisho ni kutukana watu. Na ukimwangalia alichokifanya, hana chochote alichokifanya. Anasema yeye ni mhubiri wa muda mrefu, hajajenga shule, hajajenga hospitali. Unajiuliza, huyu mzee umekuwa mhubiri wa muda mrefu, umefanya nini katika nchi hii? Jifunzeni kwa matendo. Amen. Ibrahimu hakuwa na mistari mingi, lakini ndiye baba dunia nzima, ndiye baba yetu wa imani. Kama hutaki acha. Hakuwa askofu wala mwinjilisti. Yeye alitoa sadaka na mwisho akafanya break, akamtoa na mwanae. Mungu akasema sijawahi kuona kitu kama hiki. Watu wote tunategemea kwenda kwenye kifua cha huyu mtu. Umehubiri sana na umesoma na una degree na masters ya Biblia. Kifua kwa mtu ambaye hana diploma wala hana certificate kimeshatanuka kukusubiri wewe. Kwa hiyo fanya kazi ya injili kwa hekima. Fanya kazi ya injili huku ukiwa na balance. Usikeshe unasoma maandiko baada ya kukesha unatafakari kujenga nyumba yako. Kesho unajengana na mme wako na mke wako, usimwambie mme wangu leo usiniguse, ninataka niingie kwenye uwepo wa Bwana masaa 7. Umepoteza maisha. Huo uwepo wa masaa 7 ni uwepo wa wale watu wa Baali. Elia aliingia kwenye uwepo dakika 12 tu, moto ukashuka na ukateketeza ile madhabahu, biashara ikawa imeisha. Wewe unaingia kwenye masaa 7, nani amekwambia? Unataka kujifunza mambo ya Al-Qaeda? Ndio maana unakuta watu wengi ukiingia kanisani, kuna makanisa mengine utafikiri umeingia sijui kwenye kikosi gani. Wote wanasisimuka, utafikiri ni nyuki. Kwa sababu amejifunza vitu, amepindukia na amepitiliza. Mtu mwingine ambaye hakuwa hata mhubiri, ila Mungu alisema amependezwa na imani yake kwa sababu ya sadaka na kumwogopa Mungu. Jina lake alikuwa anaitwa, taja na wewe, na Ayubu. Wamekwambia Ayubu alikuwa askofu. Hakuna, alimwamini Mungu hata kwa waganga hakwenda. Ayubu, majipu na kadhalika, mali zikaisha. Wewe unaweza ukatoa hata uwanja kwa ajili ya kanisa. Tutasema na viwanja vitatu tu. Sadaka yenyewe ya shilingi 10,000 unajitoa kwa mbinde, unaamua kuhesabu watu wanaokwenda kutoa. Unahesabu au 60 wamekuwa 60. 60 mara 10,000 10, shilingi 600,000. Kumbe wengine wamejichomeka wana 2,000. Unajua swala la mbegu, kuna mtu mwingine anaweza kujichomeka akishashika akakunja mkono, huwezi kumwambia fungua mkono tuone. Yeye anakwenda pale kwa sababu hana 10, anaamua kufunga mkono na bana tu. Anaungana na wale wenye 10 10, maana anajua mimi hiki ndicho nilicho nacho na Mungu ananijua sina zaidi ya shilingi 2,000. Naungana nao kati ya watu 10,000 na mimi nasafiri nao. Kwa hiyo wanakwenda kutoa 10,000 naye anasafiri na shilingi 1,000 au jero au 200, na ndio alionayo. Wewe unakaa kwenye benchi pako unalichemsha. Imani, usije ukajidanganya kwamba pale kwa bendera hawahubiri maneno ya Mungu bana, maandiko anahubiri mstari mmoja tu, pokea baraka. Sasa unataka nini? Unataka kwenda mbinguni? Nenda kasimame kwa barabarani kama unataka kwenda mbinguni haraka ukagongwa haraka tupishe. Mtu yeyote anapokwenda kanisani asikudanganye. Anakwenda kutafuta tu mambo haya mawili matatu. Jambo la kwanza apate kazi. Jambo la pili apate afya. Jambo la tatu amtegemee Mungu. Basi. Sasa wewe yote mawili hutaki.
Hutaki kununua uwanja na kipara kimesha kufikia. Hutaki kujenga, hutaki kutafuta kazi. Unataka kwenda mbinguni tu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, alafu na haki yote. Ukishakuwa Mkristo, pambana na haki yote. Uhakikishe uwanja umejenga na watoto wako na mahala pa kukaa. Sasa unang'ang'ana na ufalme. Ufalme ukishakaa kanisani, ukimwamini Yesu umeshapata ufalme. Anza kufanya vitu vingine vya maendeleo. Anasema tunaanza na Yesu. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Ukishamaliza na haki yote. Sasa wewe hutaki haki, kila siku unataka ufalme. Kila siku ni ufalme. Yesu anakaribia kurudi haraka kuchukua kanisa. Huu ni mwaka wangapi hajarudi? Tuende nayo yote mawili. Ana uwezo wa kukawia, ni mapenzi yake. Hatuwezi kumshurutisha kwamba Bwana fanya haraka uwahi. Tuliambiwa 2000, mwisho wa 2000 dunia italipuka. Ililipuka. Watu wameuza mashamba na mang'ombe wamemaliza. Ndugu zangu nisikilizeni. Tuhakikishe tunafanya yote matatu. Ufalme wa Mungu tunamwabudu, tunamcha Mungu. Jambo la pili tunafanya kazi. Jambo la tatu tunasaidia nchi yetu. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo leo nimesimama hapa kueleza haya mambo machache. Jina la Bwana libarikiwe. Acha nitamke maneno haya. Tuungane pamoja na wewe. Tuseme maneno haya. E Mungu uliyetuumba, tunakushukuru kwa upendo wako, kwa heshima yako, kwa umoja wako uliotujalia. Tunakushukuru sana. Utufanye kuwa uzao mwema, utufanye kuwa mzabibu wa kweli, tusinyanyaswe na mateso tena, tusinyanyaswe na magonjwa tena, tusinyanyaswe na madeni tena. Biashara zetu zikawe na nguvu, watoto wetu wakawe na viwango vizuri vya elimu. Maisha yetu kuanzia sasa yakabadilike, yakafanyike kuwa mapya katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Wakati umeinua mikono yako juu, niruhusu sasa niombe tamke maneno haya. Niruhusu sasa niombe tamke maneno haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninainua mkono wangu juu kwa maana ya wewe ndiye unayewabariki, na kwa mamlaka yako ulionipa, na mimi nimesimama hapa kutoa baraka hizi kwa ajili ya watoto hawa. Shetani asiwanyanyase kuanzia mdogo hadi aliye mkuu, kuanzia mtoto hadi baba na mama. Nimesimama hapa kubariki matunda yako na mikono yako. Mikono yako ikawake moto. Asitokee mtu yeyote atakayetengeneza vita ya kukunyanyasa. Asitokee mtu yeyote wa kutengeneza vita na chuki dhidi yako. Ninaupindua udongo wa chini uwe juu na juu kuwa chini, ya kwamba mateso yaliyokuwa yanakutesa katika afya ya mwili wako yamekuwa chini na wewe afu uzima umekuwa juu. Shetani asifanikiwe kwa neno na tendo. Shetani asikunyanyase kwa neno na tendo. Roho wa uzima akuongoze wewe. Roho wa uzima akutetee maisha yako. Ubarikiwe wewe na uzao wako. Ubarikiwe na kazi ya mikono yako kwa kila neno na tendo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watu wote tuseme amen. Sema tena amen.
Emmanuel Kanisa, Emmanuel Kanisa, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii ya pekee. Hata sasa tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio kubwa la kuzindua madhabahu yetu hii ya moto, ya The Big Fire. Pia tunakushukuru Baba kwa ajili ya maono yako pamoja na mama. Tunaamini kama mama angelegalega, tusingefika hapa tulipo. Mama, asante sana. Asante, asante mama kwa yote.
Zidi kututunza, sisi ni watoto wako. Asante sana mama. Tumruhusu kwanza baba afungue hii madhabahu ili iwe rasmi sasa kutumika. Wakati akishafungua, viongozi wote watarudi kwenye nafasi zao, tuache wanakwaya waimbe hapa kwa uhuru zaidi. Emmanuel Kanisa. Basi bila kupoteza wakati, kaka Emma, na kushukuru pia kwa ushirikiano, maana tumeondoka saa 8 usiku hapa. Kwa Mungu akubariki sana, pole na uchovu. Nitaomba basi unishikie hii mic ili niweze kumruhusu mzee aweze kukata.
Tusimame tushike sasa.
Mwangalizi kiongozi
Na wababa
Vigelegele, vigelegele jamani, kina mama na baba.
Makofi na vigelegele wakati utepe unakatwa. Madhabahu yetu imefunguliwa rasmi. Tunamshukuru Mungu sana sana kwa ajili hiyo. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Ongeza makofi mengi kwa ajili ya baba na mama yetu wabeba maono wa huduma hii ya Ufunuo. Ufunuo juu daima. Ufunuo juu. Ufunuo juu. Kule ndani kanisani siwaoni kama mko na sisi. Ufunuo juu. Haleluya. Baba na mama, tunawashukuru sana kwa ajili ya tendo hili kubwa. Tunaamini huyu Mungu mtenda miujiza hata waacha hata mara moja. Nyinyi pamoja na timu yote ya waangalizi, wachungaji, wazee wa kanisa na wale intercessors, yani waombaji wanaokesha wanararua mavazi yao kwa ajili ya kutusababisha sisi tuwe salama kama hivi. Mungu wa mbinguni awakumbuke, asinyamaze kwenu. Sadaka yenu ni njema, ipo sehemu inawasubiri. Haleluya, amen. Basi sasa ninaomba kwa shangwe, makofi na vigelegele tuwaruhusu wazee wetu na viongozi wetu warudi kwenye nafasi zao, wakati wanakwaya wajiandaa kwa ajili ya kuleta makofi na vigelegele kwa ajili ya baba.
Paza sauti yako uliye hodari, paza sauti yako uliye shupavu, paza sauti yako uliye hodari, paza sauti yako uliye shupavu.